Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ndugu zangu wana Morogoro, ndugu zangu wana Mlali na wenyeji wetu wa Sultan Area mahali tulipo. Mimi nimekuja leo kujitambulisha. Lakini kujitambulisha huwa kuna namna nyingi. Mimi nimebuni staili tofauti ya kujitambulisha. Napita mtaa kwa mtaa najitambulisha, lakini ninapojitambulisha nahimiza usafi. Usafi ni jukumu, usafi wa mazingira ni jukumu letu sote, lakini mifumo lazima ifanye kazi. Langu ni moja tu kwamba lazima Morogoro iwe safi. Lazima tutunze mazingira Morogoro. Tunaanza na kampeni ya usafi kusafisha mazingira, lakini kampeni inayofuata itakuwa ni ya kupanda miti kila nyumba, na miti hiyo itakuwa ni angalau ya matunda ili tunufaike nayo. Sisi tutapambana kutafuta miche, tuwapeni bure kila nyumba, nyumba kwa nyumba, lakini kila nyumba tukute na mche wa matunda. Lakini mkishazoea mkarithi huo utamaduni, basi mengine mtanunua wenyewe. Tunasua hapa wanazalisha miche mizuri sana, lakini unapita nyumba hata mpapai haina. Hii si aibu? Una familia haiwezi kula hata papai kwa sababu tu wewe umegoma kupanda mpapai. Sasa niwaombe sana, usafi wa mazingira ni kazi ya kila siku, lakini kila Jumamosi tunafanya usafi wa pamoja kama mitaa, lakini Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunafanya usafi mkubwa kabisa. Nimefurahi sana kwamba ndugu zetu wa Machinga wamekuja kutuunga mkono, viongozi wao. Niombe sana tukapeane maelekezo kule kwenye zile ngazi. Kama unauza mahindi lazima uwe na kiroba. Ukimenya muhindi unauweka kwenye jiko, majani unatia kwenye kiroba. Unauza madafu lazima uwe na tenga. Unakata dafu, mtu anakunywa, tenga liko pale. Akimaliza kunywa dafu anakurudishia dude lako, jioni utaondoka na mzigo wako. Unauza miwa lazima uwe na tenga la kuweka maganda ya miwa. Unamaliza jioni unafunga tenga lako la maganda kwenye baiskeli yako, unaondoka nayo. Unakwenda kuweka kwenye kizimba, sisi tunakusanya vizimba tunapeleka dampo. Ndugu zangu wana Morogoro, tumeelewana? Usafi ni lazima. Sasa kwa bahati nzuri sana, na nimpongeze sana mkurugenzi, watendaji wa kata wengi wa mama na watendaji wa mitaa wengi wa mama, sio wa mama, wa dada, kwa maana ya warembo, si ndio? Ndio. Sasa nawaambia hivi, msirembe. Yaani kazi kazi, mandonga mtu kazi. Urembo hakuna. Nikisema usafi, mimi nakuja hapa sio mkapake wanja poda nini, mnajisiliba miudongo hiyo, mnakuwa wabaya. We kuja hapa natural, kikubwa uwe na kofia, tracksuit au suruali yako, gumboot mguuni, gloves. Sawa? Sawa. Sawa, sio unakuja umevaa kitenge kina vipeperuka vya kupeperuka. Ingia mtaroni umekuwa uingii. Si tumetaka wenyewe usawa? Sasa na bahati mbaya sana, sijui nzuri sana, wanawake ndo wengi watendaji wa mitaa na kata. Nataka mitaa misafi, nataka mitaro misafi. Narudia tena, hakuna kuremba, mandonga mtu kazi. Tunataka mitaa misafi. Na bahati nzuri sifa ya mwanamke ya kwanza ni kuwa msafi. Sasa tusiende kuwa na katika tathmini iliyopita Morogoro manispaa ilikuwa ya, naambiwa ilikuwa ya tatu. Ilikuwa ya tatu. Sasa mnataka muwe ya kwanza. Lazima tuwe wasafi, lakini pia tunapokuwa wasafi ndio tunalinda afya zetu. Ikijaa hii mitaro mimaji hii mazalia ya mbu, alafu hichi kizahanati kitajaa. Alafu dawa mtasema hazitoshi. Alafu tunaipa serikali mzigo wa kununua madawa bila sababu. Kumbe tukiwa wasafi hakutakuwa na magonjwa ya kuharisha, kuhara damu hakutakuwepo, typhoid hazitokuwepo, malaria hazitokuwepo. Sasa tujikinge, tunapambana na maadui watatu: ujinga, umasikini na maradhi. Lakini njia mojawapo ya kupambana na maadui hawa ni sisi wenyewe kuwa wasafi. Na lisiwe ni jambo la kushtukiza au kuona mpaka kama mkaja mkuu wa mkoa ndio tufanye. Hapana, ni jukumu letu la kila siku. Kazi ya mkurugenzi, mkurugenzi leo amesafisha mitaro mingi sana.
Lakini niwaambie ukweli, kazi ya mkurugenzi sio kupita jalala moja moja kuzoa takataka au kuzoa matope kwenye mitaro. Leo amepita kuonyesha mfano. Sasa ndugu zangu watendaji wa kata na mitaa na maafisa afya, akipita tena akakuta uchafu na leo kazoa mwenyewe, mjue mtaona tu barua, si ndio? Si ndio? Ndio. Maonyo mangapi mkurugenzi? Afu baada ya hapo tunasimamishana. Afisa utumishi si upo? Uko wapi? Maonyo, sogea huku mbele wakuone. Maonyo mangapi? Maonyo mawili mwisho. Haya, na mimi nataka usimamie hilo. Wanasema Waswahili, ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Maonyo mawili mwisho, baada ya hapo hatua zinazofuata zichukuliwe. Kila mtu atimize wajibu wake. Lengo langu ni kuona mifumo inafanya kazi. Mifumo ikicollapse haifanyi kazi, ndio hapo sasa unapomuona mkuu wa mkoa akatoka kule juu anapita majalalani anazoa takataka. Lakini mkiwa na mkuu wa mkoa anayezoa matakataka huku majalalani, mjue hamtapata mipango mikubwa ya maendeleo, kwa sababu ule muda wa kufikiri mambo makubwa anautumia kufanya nini? Kuzoa takataka. Sasa mnataka hilo? Mkuu wa mkoa anatakiwa kufikiri maji tutapataje, umeme unakatika katika tutasolve vipi, pembejeo wakulima watapataje, mashamba pori yatapatikanaje ili wananchi walime, wasiokuwa na ardhi, waliodhulumiwa ardhi watarudishiwaje ardhi zao, barabara zote hazipitiki, tunapataje magreda tuzichonge? Ndio kazi anatakiwa afikiri mkuu wa mkoa, sio kufikiri kuja kuzoa mavi ya watoto. Mtu unamwacha mwanao kanya nje, alafu mkuu wa mkoa ndo aje azoe. Yaani hii nimeikataa na nimeikataa kwa namna kubwa sana.